Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mbinu tatu za kusaidia uishi maisha bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, bila kuwa na presha hapa duniani. Lakini pia kuishi maisha ambapo una uhakika na amani ya moyo kwenye ufalme wa mbinguni. Watu wengi tunaishi hapa duniani lakini hatuna uhakika, hatumwamini Mungu. Inawezekana tunaonekana kama tunamwamini, tunasali, tunafunga, lakini hatuamini nguvu za Mungu, hatuamini ukuu wa Mungu, hatuamini mamlaka ya kimungu, hatuamini Mungu ni nani, ana nguvu gani ya kubadili nini kwenye maisha yetu. Ndio maana tunapopata changamoto kidogo, tunaanza kuteteleka, tunaanza kuogopa, tunaanza kuteteleka, tunaanza kuhisi kama Mungu hayuko upande wetu na hatusikilizi. Lakini kumbe ni kwa sababu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Leo nataka nikwambie, Yesu ana nguvu kuliko kitu chochote. Mungu ana nguvu yani kuliko kitu chochote. Sasa kuna haya mambo matatu yazingatie kama unataka uwe na nguvu ya kimungu ambayo haitoweza kuondoka kwenye maisha yako, lakini pia utaweza kumshinda adui yeyote anayeweza kukuharibu maisha. Cha kwanza unachotakiwa kufanya, tengeneza ushirika na Mungu. Mtegemee Roho Mtakatifu. Mwamini Roho Mtakatifu atakusaidia kwa kila kitu, kwa sababu Yesu Kristo katika Roho alikaa kwetu na anaishi ndani yetu. Kwa hiyo ukitengeneza imani hiyo, hicho kitu ni cha msingi. Ukiweza kusema kwamba God is my assurance, Mungu ndo anayenipa kila kitu, Roho wake Mtakatifu ndo anaye, hapo maisha yataanza kupendeza. Ila watu wengi tunaishi kwa hofu, kwa mashaka, kwa wasiwasi, kwa kutegemea akili zetu wenyewe. Hatuamini kama Mungu anaweza. Lakini tukiweza kuishi bila hofu na mashaka, ina maana Mungu atatusaidia. Lakini watu wengi tunataka tubebe mizigo yetu wenyewe. Ndio maana Yesu akaweka wazi, heri njooni nyote mliolemewa na mizigo na mimi nitawapumzisha. Lakini nataka niulize, wewe ni mara ngapi mizigo yako umeibeba mwenyewe? Labda ni kansa umeibeba mwenyewe, malaria umeibeba mwenyewe, kifua kikuu umekibeba mwenyewe, typhoid umeibeba mwenyewe, ulcers umeibeba mwenyewe. Lakini ukiweza hayo mizigo yote ukaachilia maisha yako, usiishi kwa kuomba Mungu au kujiweka naye kwa sababu akuponye, ila ukajiweka kwake kwa ajili ya utukufu wake na kumshukuru kwa mengi aliyokufanyia, ina maana hilo atalifanya pia. Mazingira yoyote ya kustawi, kuwa nyota, kubadilika, kuwa mtu mkuu ni matokeo yako mwenyewe kuanza kubadilisha mawazo yako, fikra zako, maamuzi yako, njia zako na mapito yako yakaanza kumpendeza Mungu na kumwamini Mungu. Watu wengi mizigo yetu tumeibeba sisi wenyewe. Watu wengi tunatembea kwa akili zetu wenyewe. Watu wengi tunaishi kwa mapenzi yetu wenyewe. Ndio maana mpaka leo Mungu hana msaada mkubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu hatujamruhusu kuwa na msaada mkubwa, sababu tunajiona kama sisi tunaweza kila kitu. Lakini nataka nikuulize, wewe unajua kesho utaondoka lini? Au unajua utakufa lini? Wewe unajua kesho ni kitu gani kitakutokea? Wewe unajua kesho ni mambo gani utakutana nayo? Kwa kama hatujui hesabu ya idadi ya nywele zetu, hatujui tulitoka wapi, tunaelekea wapi, hatujui chochote kwenye maisha yetu, kwa nini tunajisumbua kwa mambo mengine? Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 11:29 anakuambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ili upate raha nafsini mwako, jifunge nira ya Kristo ambayo ni nyepesi. Jifunze kwake, jifunze kumtegemea yeye, jifunze kujitoa kwake, jifunze kushuka. Watu wengi tuna kiburi, tuna majivuno, tuna ukaidi. Anaanza kusema, oh, mimi nitakuwaje, nitashindwaje hichi? Hapana. Usipokuwa na Kristo hauwezi kitu chochote. Usipokuwa na Kristo hauwezi ukafika popote. Kusoma kitabu cha Waebrania 4:9, Waebrania 4:9 anakuambia hivi kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa raha ili uipate ya Mungu ni kusubmit maisha yako, ukawa tayari kukubali kuendeshwa na Roho Mtakatifu, kukutangulia, kukuelekeza, kukufundisha, kusarenda maisha yako kwa ajili ya Kristo.
Lakini kitu cha pili, submit to him. Ujisubmit, ujitoe, yani ujimwage kwa Yesu Kristo. Submit your life. Watu wengi tunaweza tuseme na submit, lakini tunatembea na ujasiri wetu wenyewe, hatutembei na imani. Kuna utofauti wa ujasiri binafsi na imani. Imani ni ujasiri unaotoka kwa Mungu baada ya kusikiliza sauti ya Mungu, ambayo sauti inatoka kwenye maneno, sio mawazo yetu na akili zetu wenyewe. Kumbuka, watu wengi huwa tunaamini akili zetu na kitu fulani kisipokuwa kisiwezekani tunahisi hakiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Ndio maana Yesu akamwambiaje, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini akamwambia hivi kwamba kwa inawezekana kwake yeye aamini. Nataka nikusomee vitabu hivi ambavyo vitakusaidia kukupa ufahamu zaidi na Mungu azidi kufanya jambo leo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, tunapomaliza mafundisho haya, maisha yako yatakuwa yamebadilika, utakuwa umepanda viwango vya imani, utaanza kumwamini Mungu na kumtegemea. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 6, anakuambia hivi kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa ili Mungu anyoshe mapito yako, ili atengeneze njia ya maisha yako, mtegemee yeye, pata maelekezo kwake. Watu wengi tunataka tupate maelekezo kwetu, tuenende kwa akili yetu, tuenende kwa kujiamini sisi, lakini hapo unadanganya, unajichelewesha. Nataka nikufundishe kitabu kingine. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7, Yohana sura ya 4 mstari wa 7 anakuambia hivi kwamba akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, Yesu akamwambia nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake walikwenda mjini kununua chakula. Akamwambia nipe maji ninywe. Kwa hiyo ina maana gani? Uwe tayari kujitoa alivyokuomba au anapohitaji ujitoa kwake, wewe uko tayari kusubmit. Usipokubali kusubmit kwake, ina maana moja kwa moja hautopata kile kitu na baraka na neema ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Petro, wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Awakweze kwa wakati wako. Watu wengi tunapoanza safari ya kumtafuta Mungu huwa tunahitaji tukwezwe hapo hapo, huwa tunahitaji tutumie shortcut, huwa tunahitaji tufanye kila mbinu yoyote, hata muda mwingine kwa kutafuta njia ya shortcut, hata kutomwabudu Yesu wa kweli au Mungu wa kweli, tukitafuta mbinu zetu na njia zetu ili tupate shortcut ya mafanikio. Lakini kwenye njia yako yoyote ya mafanikio, usipoenenda katika kumnyenyekea yeye ili akubariki na kufanikisha, ndugu yangu, you are wrong. Ndio maana kuna watu wengi walianza vizuri, lakini walipoenda kwa waganga au walipoenda kufanya mambo ya ajabu ajabu, leo wanajuta. Kuna watu wana utajiri hapa duniani, lakini wanajuta kwa sababu hawana imani, hawana amani. Lakini leo ukijifunza kuwa obedient, ukawa na imani, ukawa mtiifu, ukasubmit maisha yake kwake, ndugu yangu, nakupa uhakika hapa duniani utaishi maisha ya raha. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni completely obey him. Yaani bila kupepesa macho, mwamini yeye. Bila kupepesa macho. Kuna watu wengi sana tunahisi kama tunamwamini Mungu lakini hatumwamini. Kuna watu wengi sana tunahisi kama tunampenda Mungu lakini hatumsikilizi anachokihitaji, anachotuelekeza. Nataka nikupe mfano mzuri. Kipindi kile wanaenda kuangusha ngome ya Yeriko, Yoshua ameambiwa, alikuwa na majeshi, alikuwa na kila kitu. Lakini hebu angalia Mungu alichowaambia. Huyu mtu msiende kupigana naye wala kumvamia, zunguka mji wa Yeriko mara 7, na siku ya 7 zunguka mara 7. Alafu baada ya hapo piga ngoma, piga nini, muimbe mnini, alafu mtamvamia. Kiakili, kwa akili ya kawaida itasema hapana, hapa Mungu hamna. Kwa hiyo unatafuta njia yako. Ndio maana wafalme wengi wa Israeli ambao walikuwa wafati sauti ya Mungu walikuwa wanaangamia. Ndio maana ukifuatilia Daudi aliweza kusikiliza sauti ya Mungu, akafanya kile kile na kuamini, akamua Goliath kirahisi. Na wakati wale watu wote wa Israeli walikuwa wanataka watumie akili zao wenyewe wakashindwa. Kuna wewe maisha yako yote maelekezo tafuta kwa Mungu kuliko kutafuta akili yako wenyewe. Unaona wapo mbele ya bahari ya Shamu, Watu wameshakata tamaa, akamwambia nyosha mkono, bahari ikagawanyika. Mapigo kwa wana wa Israeli, chukua fimbo wewe nenda nayo, rusha, itakuwa nyoka. Kwa hayo ni maelekezo ambayo kiakili ya binadamu unaona haiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Soma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 20. Wathesalonike, nataka nikusomee hapo kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 20, Amini Chronicles, kitabu cha, au ngoja tusome hichi John, Yohana, ngoja tuanze na hiki Yohana, sio Wathesalonike, ilikuwa ni kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyambo ya Nyakati. Lakini kabla ya kusoma hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati, nataka tusome kitabu hichi cha Yohana, Yohana sura ya 8 mstari wa 8, Yohana 8 mstari wa 56, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba Ibrahimu baba yetu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Kwa kumbe Yesu Kristo kipindi anawafundisha watu mimi ni Mungu, watu hawaelewi, watu hawaelewi, watu hawataki kusubmit maisha yao. Ndio maana matokeo yao yote hawakuja kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu akawaambia mimi ndo njia na uzima. Ndio maana kipindi cha 59 akamwambia, basi Wayahudi wakamwambia wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Unaona, akasema mimi niko. Kwa hapo mimi niko anaonyesha kwamba Yesu Kristo yeye ndo Mungu mwenyewe. Lakini watu wengi huwa hatuobei, hatuamini, sababu kitabu kipindi kile Musa anatumwa na Mungu aende kuwatoa wana wa Israeli kule, akamwambia mkienda wewe waambie mimi niko. Wakikuuliza wewe ni nani, umetumwa na nani, mwambie mimi niko, umetumwa na niko. Na hapa anakwambiaje? Akamwambia mimi niko. Hii inaonyesha nini? Yesu Kristo ni Mungu ambaye leo ukiobei. Kwa tujifunze kuachilia maisha yetu kwa mamlaka. Mamlaka ni Yesu Kristo. Tukiamini, tukasubmit, tukaobei, tunapata nguvu, maisha yetu yanabadilika, majina yetu yanakuwa na nguvu duniani. Kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba nitalikuza jina lako, lakini ili jina lako likue lazima umwamini Kristo, uobei Kristo, uishi ndani yake na usikilize kila maelekezo yake anayokupa. Tusiende kwa akili zetu wenyewe. Tukizingatia hicho, mimi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya ajabu sana. Utapata mambo makubwa kuliko kawaida, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.